Nini kilichotokea kwa Bilali radhiallahu anhu?
Bilal alikuwa mtumwa wa Hazrat Umayya bin Khalaf aliyekuwa adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umayya alikuwa anamtesa sana Bilali kwa kumlaza kwenye mchanga wenye moto na kumlazimisha ili aachane na imani yake.
Bilal radhiallahu anhu alifanya nini wakati alikuwa akiteswa?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na kambi ya malezi katika Mlima Sita mkoani Simiyu. Nipo na kijana, naomba ajitambulishe ili nipate kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaidi bin Harith radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija radhiallahu anha.
Wakati jamaa zake walipopata habari kuwa Zaidi yuko Maka, basi baba yake mdogo na baba yake mzazi wakaenda hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, tafadhali mpe huru mwanangu, tuko tayari kukupa chochote unachotaka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona mimi nishampa huru kitambo, anaweza kwenda popote apendapo. Basi baba yake akamwambia, twende zetu mwanangu. Lakini Zaidi akasema, babu, unanihurumia sana, lakini hamna mtu nimpendaye zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na kumwacha yeye.
Nini kilikuwa kimetokea Zaidi bin Harith radhiallahu anhu kabla ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alitokana na kabila la Kikristo aliyefanya kuwa mtumwa katika vita fulani. Aliuzwa na watu kadhaa, hatimaye akafika kwa Bi Khadija na baadaye alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mali zake zote.
Kwa nini Zaidi aliamua kubaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuondoka kwa baba yake?
Kwa sababu Zaidi alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa anapenda huluka zake njema.
Nini kilichotokea kwa Bilali radhiallahu anhu?
Bilal alikuwa mtumwa wa Hazrat Umayya bin Khalaf aliyekuwa adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umayya alikuwa anamtesa sana Bilali kwa kumlaza kwenye mchanga wenye moto na kumlazimisha ili aachane na imani yake.
Bilal radhiallahu anhu alifanya nini wakati alikuwa akiteswa?
Bilali alikuwa anasema ahadi ahadi, Allah ni mmoja, hata baada ya kuteswa sana.
Kwa nini Bilali radhiallahu anhu aliendelea kumwamini Mtume hata baada ya kuteswa na Umayya?
Kwa sababu Bilali alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa tayari kuvumilia mateso ya aina yoyote kwa ajili yake, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtetezi mkubwa wa wanyonge, haijawahi kufikirika.
Msimamo thabiti wa Zaidi na Bilali radhiallahu anhuma na upendo wao mkubwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unatufundisha nini?
Mambo haya yanaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtumishi mkweli na alikuwa mtetezi mkubwa wa wanyonge na alikuwa anawapenda watumwa kama watoto zake bila ya kujali rangi wala kabila.
Bi Sumaiya radhiallahu anha alikuwa nani?
Bi Sumaiya alikuwa kijakazi aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abu Jahali alimfanyia nini Bi Sumaiya kabla ya kumuua?
Abu Jahali alikuwa anamtesa sana ili amlazimishe aachane na imani ya dini ya Kiislamu, lakini yeye hakuacha. Hatimaye akamuua.
Kifo cha Bi Sumaiya radhiallahu anha kinaonyesha nini kuhusu imani yake?
Kifo chake kinaonyesha imani yake imara na ujasiri wake.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola, upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto, iolopokin olonda uona donda. Kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.